Niaje majamaa, hii ni KFD, Kenya Football Dialogue. Kawaida tuko hapa kwa latest story ya Kenya Football. Na leo niko na my friend here atajiintroduce.
Thanks bro. Kwa majina najulikana kama Eric Kinuthia Maina, but wasee wengi huniita Eddie.
Okay. Eli.
Eddie.
Eli.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So Eli, hii journey ya football wewe ulianza wapi? Na ulianza lini?
I guess since it runs in the family, nilizaliwa already nikicheza football.
Okay.
Yeah, kwa sababu my dad, nilikuwa naambiwa my dad alikuwa mdeadly sana, pia my uncle, so I guess I just took over from them.
So ni genetic, imetoka kwa family.
Yeah. Even though kuna kuwaga na ile notion ya Wakikuyu wachezi mpira sana, but kwetu naye tumeicheza.
Yeah. Okay.
Yeah. So mi nilizaliwa Namanga, huko kwa kina Kapaito pia, Eric Kapaito ni jirani yangu huko Namanga, but yeah, tuka have kumove to Ngong kwa kina dad.
Okay. Kajiado. Okay.
Yeah. So hapo ndo nilijoin Olulo Primary School, na even though wazazi at some point huwezi wa blame juu wanakuprotect, but mimi hawakuwa wanataka sana pia nicheze football, so walikuwa into books a lot.
Okay. I understand.
Nikiwa primary already nilikuwa nacheza ball ile ya
Kujibamba.
watoto. So nilikuwa nachapwa sana juu ya football, juu ulikuwa unapata nimenunuliwa kiatu ya shule, nimeenda 2-3 days imeraruka kwa sababu nimechezesha football, imeisha.
Sure.
So at some point mi nilikuwa mpaka nanunuliwa tu viatu za ball, mpaka kiatu ya kwenda church ni ya ball, ni ya ball,
Your whole. Juu ukikununulia viatu za shule ama za church unaharibu.
naharibu. So unapata tu nimevaa jeans yangu na gwanda za ball.
Eh.
Yeah, so nikiwa class 5, yeah, nakumbuka nikiwa class 5 ndo nilijoin school team.
School team.
Yeah, nilikuwa school team.
Ukiwa class 5 kwa school team. Okay.
Yeah, so hapo ndo tulipoenda inter schools. Of course primary ilikuwa unachaguliwa mchezaji mmoja, so hapo ndo nilicome across one of the best coaches, asheni coach anaitwa Coach Kaka.
Ah, sure. Yeah. Coach Kaka namjua, namjua Coach Kaka.
Coach Kaka, yeah. So Coach Kaka alikuja and then alikuwa like, "Hey, nikajamaa kagani kale kafupi hivyo kana chenga watu huko." So hapo ndo alinichagua. Ilikuwa like regionals.
Sure.
Yeah. So nikaenda nikipanda nikipanda. So siku ya nationals, unfortunately, kulikuwa na gari ilichaguliwa inaenda ikipick wachezaji wenye walichaguliwa the best kwa kila school.
Sure. Sure.
Unfortunately mi gari nilikuja naiona ndo ile class teacher ndo alikuwa anatufundisha, akaniambia unangojewa pale nje, but lazima lesson iishe ndo uende.
Eh, lazima lesson iishe ndio uende games.
Yeah, so yeah,
Na gari unaiona ile pale.
naona ndo ile gari imebeba wachezaji. So mi hata kwa class sasa sikuwa na concentrate, nilikuwa tu nauliza time ifike manze niende.
Sure.
So mwalimu alitufundisha, mi nikastukia gari imeenda imeniacha.
Kuacha.
Imagine,
Na hiyo opportunity tunaenda national.
imagine hiyo opportunity iligo begging hivyo. So nilifeel vibaya, nilienda staff room by the way, nikamwambia, "Hey teacher, by the way, hii ilikuwa a very big opportunity for me." So aliniambia, "Nilisahau kukuambia, alikuwa carried away na lesson." So nililia by the way kwa hiyo classroom, but I had to let it go and move forward.
Kenda hivi. Sure. Sure. Acceptance.
Yeah, so fortunately after hapo Coach Kaka aliniita, alikuwa anaanza academy, ilikuwa inaitwa Young Talent Soccer Academy.
Sure. Sure.
Yeah, so nikakuaga weekends, juu hakuna shule, weekends naenda na train na wao ama natupangia games hivyo friendly. Yeah, so ilikuwa very very Important time in my career.
Okay.
Juu unajua wachezaji wengi hawajapata maybe chance ya kupitia kwa academy.
Academy, sure.
Yeah. So mi nilikuwa kwa hiyo academy for the longest time. So nikakuwa kwa academy. So fortunately coach Kaka alikuwa anatuleta tournaments. At least tupate exposure, tusicheze tu ball Ngong peke yake.
Sure.
So alikuwa anatuleta like kuna tournament inakuwaga hapa ligi ndogo inaitwa East Africa.
East Africa.
Yeah,
Hapa ligi ndogo.
teams zimetoka Kenya, TZ na UG. Yeah, so tulikuwa tunakuja tuna compete. Kulikuwa na tournament pia hapa ya Kibera, ilikuwa inaitwa Manchester for Kibera. Yeah, so at first tulikuja tulifungwa kwa sababu sisi tumezoea Wamasai huko tunawachenga, lakini sasa tumekuja we mahali watu wanajua ball.
Okay. Ukija professional. Sure.
Yeah, so like the first 2 years walitufunga sana, but the third year tulikuja tukafagia vikombe zote, categories zote, kuanzia under 12 hapo, I think under 15, under 18 na senior.
Okay. Mlikuwa prepared. Ulikuwa kama Maisa.
Exactly.
Okay.
So tulikuja tukabeba vikombe zote zote zote, tulipeleka Ngong.
Zote. Wow.
Yeah. So by then pia ndo nilikuwa namalizia primary school.
Okay.
Yeah, so kuna high school inaitwa Brother Busan iko Ngong.
Okay.
So mi nilikuwa nimeitwa Ololua Secondary School.
Sure.
Then kimungu mungu tu, the previous night coach Kaka akanicall akaniambia, "Eli, nakutaka kesho kwangu, kuja kwangu." So obviously ukiitwa na coach unajua jembe yenye unafaa ubebe ni boots.
Sure.
Yeah, so mi nilikuja nimebeba zangu boots na some training gears, najua tunaenda game.
Sure.
Mi nashangaa nimepelekwa shule. Kufika shule, interview. Kaambiwa, "Ndio hii pen na paper. You're sitting for an interview." Nashangaa, coach ni wapi huko umeleta?
Hujani prepare.
Kaniambia kaa hapo ufanye interview.
Sure.
So kumbe like everything was in place. Fortunately pia walikuwa wananioffer scholarship ya kunilipia shule.
Sure. Sure.
So after interview, mi hata principal alinikuta akaniuliza, "Are you ready to join the school?" So shule ni smart sana, mi nilishindwa kukataa. Plus offer walikuwa wananipatia ya kunilipia school fees, singekataa.
Sure.
Yeah, so nikaenda nikakaa chini na mom and dad, nikawaambia, wakakubali.
Opposite.
Yeah, so after interview nikasit na mom and dad, wakakubali ni join shule. So mi nikaambiwa, "Tumekuleta hapa usome na ucheze football pia, juu you never know what life will offer after school."
True.
Yeah, so I thank God sana, ilikuwa opportunity poa sana. Yeah, so ilikuwa shule, ni shule ilikuwa ya football pia, even though sahii waja concentrate sana into football, but
Lakini ulijoin kule kwa sababu ya ball.
yeah, sana sana juu ya ball.
Okay.
So ilikuwa shule ilikuwa na a lot of competition kwa school team especially.
Okay.
Ulikuwa unapata wewe una join shule form 1 kwanza ni ngumu sana ungepata form 1 eti amejoin school team.
Sure.
But fortunately mi ni sema thank God nilikuwa good enough kujoin school team from form 1.
Okay.
Yeah, so tukaparticipate that season.
Ukiwa form 1 tayari ulikuwa school team.
Yeah, form 1.
Wow.
Yeah, ilikuwa and then nilikuwa mdogo kimwili, so wasee wengi walikuwa wanatend kunidharau, but nature ya footballers wadogo wengi unapata ni mdogo kimwili, lakini
Sharp.
anasema inakuwaga mdogo kimwili lakini akili kama tembo.
Akili mingi.
So walikuwa unapata mtu amekuwa underrate, but to his own surprise anapata.
Msee uko vizuri.
Yeah. So like every season kwa school team tulikuwa tuna progress, at least tulikuwa kama tulitolewa regionals the previous season, next season tunaenda kama provincial level.
Wow.
Yeah, so mi nilipofika form 4, nilifeel privileged sana coach kunifanya nikuwe captain wa school team.
Wow.
Yeah. So every time nilikuwa nikistep into that field, nikiangalia hiyo band hivi, najiambia, plus it's my last season shule, I have to give my best, my all.
That's to keep your
Yeah.
Okay.
At some point unapata uko na injury, but ukikumbuka, manzee, hii ndio last season yangu ya mwisho shule, nacheza tu nayo.
True.
Yeah, so journey ya high school iliishiaga provisional, I think. Yeah.
True.
Yeah. So after hapo, some schools zilikuwa zinataka niende nikarepeat.
When you repeat.
Yeah.
Juu bado ulikuwa na mwili mdogo. Na bado unapiga hii kitu.
So walikuwa naona we ni mdogo sana kutoka sahii shule. So nilikuwa approached na Upper Hill na Laisa Hill.
Okay.
Nikaenda Upper Hill, wananiambia nirudi form 3 and then niende mpaka form 6, I think wako na hizo classes.
Sure.
Yeah. But sasa mimi nikiangalia, hey, that's quite a long time shule.
Sure. Sure.
Nikamwambia acha nikafikirie, kumbe mimi nimeenda nikienda.
Hepa.
Kukuja Upper Hill, Upper Hill nayo wananiambia, "Wewe kwanza ni mdogo." Upper Hill nayo walikuwa na watu wakubwa sana sana.
Wako physical.
So wao in fact walikuwa wananiambia nirudi form 2. So nikaenda nikakaa chini. Fortunately home pia kuna a couple of footballers wamecheza hapo top level. Nikaenda kuseek advice. So waliniambia, kwani hiyo bodi ya shule utacheza mpaka lini? Finally utatoka. So it's better off utoke shule sahi, join wasee huku nje, uzoeane na football ya nje mapema.
Sure.
So in that process kulikuwa na KPL under 20. Nikaitwa FC Leopards.
FC Leopards.
FC Youth.
Ya Machere.
Yeah. Nikaenda trials, fortunately nikawahi. Na tulikuwa na team deadly. Tulikuwa na team deadly sana juu tulitolewa finals, tulifungwa finals mapema na Mathare.
Okay.
Yeah.
Hiyo time mlikuwa na kina nani? Youth.
Tulikuwa na Odada Richie.
Okay. Mlikuwa na Richie?
Yeah, tulikuwa na Richie Odada, tulikuwa na Austin Odhiambo, tulikuwa pia na Vincent Mburu.
Eh. Odhiambo. Okay.
Yeah, just to mention a few.
Okay.
Yeah, tulikuwa na team deadly sana. So juu ya kuperform vipoa kwa hiyo KPL under 20, some of the players walikuwa selected kujoin senior team. Mi nilikuwa na offer pia ya kujoin senior team, but nilikuwa na agent, so lazima ningeenda ku negotiate nao. Unfortunately kwa negotiation anything can happen.
True.
Yeah, so unfortunately sikuweza kupata chance ya kujoin senior team, but nilipata chance ya kujoin team ya NSL.
Sure. Hiyo time mlikuwa na coach nani mkiwa youth?
Hiyo team tulikuwa na coach Ambani.
Okay.
Yeah, he's a very very good coach.
Sure.
Yeah. So mi niliopt kujoin team ya NSL inaitwa Kibera Black Stars.
Kibera Black Stars, yeah.
Yeah.
Hiyo time ilikuwa NSL.
Yeah, ndo walikuwa wamekam NSL.
Okay.
Yeah, so thank God I also had a good season, my first season at Black Stars. Tulimaliza mid table, but among zile teams zilikuwa zina chase promotion ilikuwa Nairobi Stima. Yeah, so coach wa Nairobi Stima alinioffer chance. Aliniambia, "Welcome tizi, impress, tutakusign."
Sure.
So and then Black Stars hawako wanataka nitoke. So ilikuwa very very, nilihave kwenda hizo trials chini ya maji. Yeah, so unapata season imeresume, Black Stars wameresume, but na Hepatitis naenda Nairobi Stima.
Naenda trials.
Yeah, naenda trials juu ukicompare pia package ya Nairobi Stima na Black Stars back then, Nairobi Stima ilikuwa much better.
Walikuwa poa, walikuwa poa, sure.
Yeah, so Nikaenda trials.
Black Stars, sorry, Black Stars hiyo time walikuwa na wanatoa package.
Yeah, tulikuwa tunapatiwa kitu, tulikuwa tunatoka hivyo. Yeah, tulikuwa na sponsor alikuwa anaitwa Luke. Luke alikuwa ni msee mpoa sana, ameshikilia hiyo team sana. Yeah, so hakuwa anatuacha hivyo. Yeah, juu ana respect football sana na anajua ni job.
Sure.
Yeah. So hakuwa anatuacha hivyo. So nikaenda trials Nairobi Stima. So trials naye inakuwaga tu ngumu. Juu unapataga mko karibu 300, kocha anataka watu kama 10.
Watu 10. Mko 300.
Watu 10. Imagine hapo Stima Club 7.
Hiyo time trials ilikuwa wapi? Stima Club. Okay.
Yeah. So fortunately mi nilikuwa nimeprepare Christmas sikuenda nikarest. Yeah. Even though sikupiga tournaments za mtaa, huwa najaribu at some point to avoid, but sikuenda nikarest.
Sure.
So mi nilienda nikatrain nikijua January, hiyo ndo time season ilikuwa ina run January to December. Nilikuwa najua January niko na trials. January ikafika, nikaa trials Nairobi Stima. Team nimeenda, nimepatana na foreigners kadhaa. Na to be honest, foreigners wanapendana sana.
Sure. Wako na unity.
Yeah, wanapendana sana. So tulikuwa mimi na tulikuwa only local players wawili. Hao wengine walikuwa foreigners wengi wao.
Sure.
Kwani watakupatia ball? Wanatafuta na wao kwa wao. Ball wanashika wanacheza kwa wao. Alafu wao ni midfielders na defenders. So unapata strikers mimi na Obo mwingine alikuwa anaitwa Kevin.
Madefender. Hampati goal.
Hatupati ball mbele. Ball ikuji. Sasa mpaka ukiestimate time unaona time yetu inaisha hata hujaguza ball.
True.
Sasa unaona. And then napiga picha. Hii ripoti ikifika Black Stars,
Itakuwa noma.
shoka inaweza niangukia. So hivyo like lazima nidedi na hii option.
Lazima tu kama ijipe.
Lazima.
Sure.
So at some point niliamua, wacha nitoke out of position. Nika drop hivi midfield. Hapo na option wakanipatia ball. Nikashika ball nikatana katikati ya uwanja.
Mawe.
Mawe ndani. Kocha akaniangalia akanifanyia hivi.
Umeingia mwenyewe.
Nilichukua ball katikati ya uwanja, hata sikutaka kujua, nilisema hii inaenda, inaenda. Shika nikatana, nduki. Bao. Time ikienda kuisha tena, kakumbuka na best yangu pia. Nikachukua ball nikawachenga chenga, nikakuwa niko angle obvious siwezi finish, siko tight angle.
Kamera. Sure.
Nikamlea Kevin. Kevin akascore. So 2-0.
Hiyo ni 2-0.
After hapo tulienda tukakaa chini, like list inaitwa. So hata before coach aanze kuita list, aliniambia nisimame, akaniambia wewe naye tunakusaini. Juu coach alikuwa anaitwa Ibrahim Shikanda.
Shikana.
Yeah, anapenda watu wanapiga double sana.
Hapo.
So assistant wake naye pia alikuwa Fred Ambani. So mimi nilikuwa privileged kukochiwa na both Fred Ambani na Boniface.
Okay. Oh, Fred Ambani sasa ni wa FC.
Yeah, the coach FC Leopards. Alikuwa assistant hiyo time. Yeah, coach pia coach deadly sana.
Sure.
Unajua sometimes kukochiwa na mtu amecheza ball inakuwa okay, unapata coach anaingia mpaka ana demo, anakuonyesha hii ball nataka ukifika hapo unafanya hivi na hivi.
True.
So mpaka unaona yenyewe kama yeye anafanya na unapata yeye ameretire, so mbona mimi sifanye?
True.
Yeah, so nililearn a lot kutoka kwa wawili. So most of the time ulikuwa unapata Fred Ambani juu alikuwa striker na concentrate na strikers, Coach Shikanda na defenders.
Sure.
Yeah, fortunately nikasign.
Ukasign. Ukarudi Kibera kwa bana mimi nimepata.
Yeah, but kupata hiyo release letter ilikuwa ngumu, ilikuwa noma juu wanaona sasa umekuwa among our best players last season na hatutaki kukurelease hivyo, so maybe Nairobi Stima labda ile development fee kidogo hivyo.
Ilikuwa noma. Sure.
So kwa hiyo mvutano ilinipush mpaka last day of the season, of the window. Window inaenda kufungwa, ndo TM nimetoka tizi ananipigia ananiambia, "By the way, unajua release yako bado haijakam.
Aje tu.
Release yako haijakam na window inafungwa leo." So ndo nikaenda nikakaa chini na TM na coach wa Black Stars, wakakubali, wakaniandikia release letter.
Kwa maana nimepata opportunity.
Yeah, nikamwambia ni opportunity poa sana. Pia ni okay, ni team ilimaliza, it was just a whisker away from being promoted to KPL.
Sure.
Yeah, so nikamwambia plus package walikuwa wananipatia ilikuwa much better. Even though na appreciate sana sana Black Stars kwa hiyo opportunity walinipea.
Sure.
Yeah. So nikajoin Nairobi Stima. Huko naye
Hapo sasa mnapiga ilikuwa NSL.
ilikuwa NSL bado. Yeah. NSL, lakini hata ofisi ya Nairobi Stima walitukalisha chini wakatuambia, "By the way, hii team imekaa NSL sana.
Tunataka kupanda.
Tunataka sana kupanda. Team iko kwa headquarters ya Kenya Power. So hii team tu inafaa ipande." So wakatuambia, "Enyewe tumewaleta hapa boost team. Si ati team, hata nyinyi mnajua team iliperform vibaya last season, tumemaliza top 3, but tumeona addition zenu zitatusaidia sana."
Sure.
Yeah, so fortunately pia Nairobi Stima nilikuwa na a very very good season. Nilikaa season mbili Nairobi Stima.
Okay. Na huko kuna perform.
Season ya kwanza niliperform juu naye Nairobi Stima ilikuwa na wachezaji, most of the players wametoka KPL wanakuja na Nairobi Stima. So tulikuwa na the likes ya kina Washington Monene
Nini huyo alikuwa captain wa FC Leopards?
FC, ya pia the current captain wa FC, Victor Omune.
Omoni. Huyu striker.
Omune tulikuwa, yeah, tulikuwa na Owusu, the late Owusu alipass, alikuwa striker Tusker.
Okay.
Yeah, so pale kupata na wacha kupata namba kukua kwa 18
Ilikuwa vita.
ilikuwa noma, ilikuwa noma mzee. Tulikuwa na Victor Ndinya juu tulikuwa na mwingine anaitwa Mugendi.
Okay.
So Mugendi na Ndinya ndio tunang'ang'ania namba nao huko offensive, na wale naye ni pikipiki wanakimbia.
Jina nakumbuka na speed.
Ndinya naye anakimbia, wanakimbia. Mimi naye walikuwa wanakimbia kunishinda hands down.
Ulikubali? Sure.
Saa kitu ilikuwa inaniweza tu nawezea finishing, naweza ingia, naweza katini nipige pass 1 and 2 hivyo.
Sure.
Juu wao naye tulikuwa tunatumia grao ya Shakaruturi huko, ile grao ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa sana.
Okay.
So pale opponent akikuja pale, me for the two seasons nilikuwa pale Nairobi Stima, tuli lose only one home game, but na draw kadhaa, draw kidogo sana pale.
Sure.
Nayo ulikuwa ukikuja utoe points haitoki juu ground ni kubwa, system ya training yetu tulikuwa na train naye, tulikuwa na train vizuri sana, tulikuwa na train.
Point itoke. Yote mlikuwa financial muscle mlikuwa poa.
I only complain about eti late payments ama late allowances zimekam late. No. Tulikuwa na treasurer mpoa sana, alikuwa anaitwa Luanga. Alikuwa anatuambia, "Nyinyi tupigeni tu job. Tunajua masilahi ya wachezaji. We'll take good care of you." Na to be honest walikuwa wana fulfill their promise.
The promise.
Yeah. So hiyo season tena promotion ilitutoka. Ilitutoka last minute. Mpaka yani game ya mwisho tunacheza tunahitaji tu draw. Just a draw. Point moja hivi tu kwa tumepita, ilikuwa inaitwa Ushuru.
Shughuli time ikiwa na Kenyatta.
Exactly. Wao wako Machakos wanacheza. Si tunacheza na KCB, KCB washakuwa promoted. So hapo
Yaani KCB they got nothing to lose.
they've got nothing to lose.
Ninyi mwin mpatie chance.
Hata draw tuko ndani.
Hata draw.
So yani ngala kaikuwa side yetu. So unapata si KCB washakuwa promoted. So the regular players Wanakuwa rested.
Sure.
Wamekuwa rested. So coach ametuwekea wachezaji wenye hawajacheza sana.
Average players.
Yeah. Okay, si average but unapata hawajatumika sana that season.
Yeah, sure.
Yeah. So kumbe coach ndo alipiga blunder. Juu unapata huyu mchezaji mwenye hajacheza sana na timu ako na something ya kuprove.
Nataka kuprove.
Yeah. The real picture is KCB wako promoted, but sisi tunacheza against someone who has a point to prove. We Toyoyo.
Ndio mko toyo ya. Nataka draw ama win.
Draw ama win, tuko ndani. Ngoma imeanza. First half tuliokotwa tatu na ngoma juu yake. 3-0 first half.
3-0 first half.
Mpaka tunajiuliza nini inaendelea. Toyoyo naye tulikuwa tunafunga watu sana. Hiyo game nilianza bench. Coach second half akaniingiza.
Kocha pale.
Coach ambaye na Shikanda. Nimeingia second half. Mimi nikajua hii game nayo ni ngumu, nikijaribu kuoverdo vitu itakuwa complicated.
Itakuwa complicated
So kwanza before niingie game, wacha kwanza niachilie, nikaiachilia, nikaingia kwa game. Kaleta assist 3-1. Kukakuwa na hopes, kama tunaweza pata hizi bao mbili, tupate draw yetu.
Na
Sasa hiyo tukikuja ka water break hapo tunaambiwa huko Machakos Ushuru wana lead 1-0.
wana lead.
Sikumbuki walikuwa wanacheza na nani, but walikuwa wana lead. Sasa game imekuwa ngumu kwetu. Wametupita na point moja. Kidogo kidogo tumecheza, tunaambiwa hiyo timu imeequalize 1-1.
1-1. Na mko 3-1.
3-1. Si tunataka sasa tujaribu sana draw.
Chukua draw.
Unfortunately tutoka. Yani ukiimagine effort, imagine effort ya hiyo season yote ilienda hivyo.
Mlitoka mkiiona.
Ilituuma, ilikuwa painful sana. Yeah, so mi nakumbuka mpaka nili kneel down nikilia. Juu sikuwa nishaibeba NSL. Na hiyo ilikuwa my second season. Yeah. So my second season but my first season in Nairobi still.
Sure. First season ulicheza Black Stars.
Yeah. Second season ikakama. Coach Shikanda aliamua kuresign after hiyo game. Ilimuuma to a point akaamua, no, maybe I'm not the right person, so wacha nipatie coach, let me step down, maybe another person atakama atawapeleka. Yeah, so ali step down. The second season tukaletewa another coach anaitwa George Leo. Yeah, so George Leo akakama. Unajua definitely a new coach comes with their own style of play.
True.
Yeah, so George Leo ako more of anapenda touch. Mpaka at some point tulikuwa tunaambiwa, nyinyi nasikia siku hizi mkicontrol ball ipite magoti mnaweka foul. Juu nayo touch, anapenda touch sana.
Yeah.
So and then hakuwa ananijua.
Hapo.
Yeah, but alikuwa anajua statistics zetu za the previous season. Mtu kama mimi Omune hakuwa anatujua. So at some point tulikuwa maybe ana feel at fit kwa style of play yake. So tulienda karibu 7 matches terrace.
Terrace.
Terraces huko.
Sita mko 18 Terrace.
Hata 18 hatupati. Omune wangu hapo amenuna. Omune amenuna. Na si eti okay, hatukuwa tuna perform viwi poa pia. So pressure ilianza kwa ofisi, mbona team iperform? Wase wameperform last season na wachezi. Tulikuwa mpaka na Shikokoti.
Sure.
Tulikuwa na Shikokoti na Brian Musa. Yeah, mwenye ako polisi sahii. Tulikuwa pia na mwingine anaitwa Curtis ako Posta. So game ya saba hiyo Terrace. Game ya nane tulikuwa tunacheza against league leaders by then, Kenya Police.
Kenya Police. Kenya Police wote wako kwenye NSL.
Walikuwa NSL pia.
Na huwa wanatumia gari haraka.
Walikuwa wanatumia Ruaraka, sometimes Toyoyo. So game ilikuwa ngumu hiyo juu Kenya Police ni league leaders, si tuko mid table huko. Hiyo game hiyo wiki coach alituambia anatupia chance.
Sema sawa, venye itakuwa ni ikue. Yeah, so atuambia mimi na Omune kwanza, si ndio tulikuwa tumecheza sana, hii ndio mnaanza hapo mbele nyinyi wawili. Tukasema sawa. So hatukuwa na pressure juu ni ligi umecheza, even though unacheza against league leaders, una respect, but uogopi.
Sure.
Yeah, so kakadundwa James, yeah. First half dakika kama ya 10 kapatia Omune assist, akafunga, but unfortunately akaumia. Aliscore na akaumia, akapigwa sub. So hata before apigwe sub tulikuwa one man less.
Mmoja akampiga picha.
One man less, Omune akitibiwa huko juu aliscore na akaumia.
Eh. Eh.
So akitibiwa huko nje tulikuwa na attack sharp, tulikuwa mpaka na there's a certain striker from Uganda amecheza mpaka Uganda Cranes, alikuwa anaitwa Siku.
Okay.
Tulipiga counter watu watatu, mimi, Asiku na huyo na Curtis.
Yeah.
Piga counter tukiwa watu watatu, tukascore na already tuko one man less bado, 2-0, nikascore.
2-0.
Yeah, so nikaingia kwa game kabisa, tukacheza first half ikaisha 2-0. Game ilikuwa poa, tumejicompose, tumedominate game.
Mm. Mm.
Second half ndio hiyo, tukacheza second half. Kocha alikuwa anaona labda Eli amechoka, so mi hata nilikuwa naona ni sub yangu inakuwa prepared huko nje.
Mm. Mm.
Tukapiga counter tena, nikakinga brace, 3-0.
3.
Ai, kocha hapana, hapana, acha niache kijana anaweza mpigia hat-trick game yake ya kwanza.
Sure.
Yeah, so nilimaliza game even though at some point tuli lose concentration, game ikaisha 4 4-2.
4-2.
Tuliwin 4-2, yeah, but tuliwin.
Sure. Sure.
So after hapo nikapick kutoka hapo, nikacheza, nikaperform poa. Nilikuwa second top scorer
Oh.
wa team kwa team Kwa NSL nilikuwa na number 3, pia nilikuwa na assist na
NSL. Kwa timu, okay. Wow. Na kuna game kama game 9 ukicheza.
Yeah, so thank God nilikuwa na good season. Yeah, so game mbili za mwisho nilikuwa approached na there's a certain person, sikuwa namjua by then.
Mm.
So me after game ya second last alini approach, akaniambia, "Mi ningependa sana kuwa kama wewe na nimeona unacheza poa," na kulingana na yeye alikuwa na feel na deserve kucheza ball Europe.
Okay.
Yeah, so nikamwambia acha nimalize season, tutaongea, juu bado tulikuwa na chase promotion.
Ongea maneno. Sure.
So hiyo season tulimaliza kwa tulikuwa number 2, but unfortunately tukamaliza kwa number 3 kwa slot ya playoffs.
Okay.
Yeah, so playoffs ikakam. Playoffs ni home and away. Tumepatana na Posta Rangers. Hey.
Posta hataki kushuka.
Posta hawataki kushuka even though walikuwa na a lot of wrangles by then.
Ndio.
Tulikuwa tunasikia mara hata Posta hawaja train, but si tuliprepare sana.
Mm.
Posta wakakam Karuturi home, but mi nakwambia kucheza against KPL side ilikuwa ni rahisi au KPL naye ni wa tactical sana, even though NSL ni ngumu, but unapata wase wa KPL walikuwa na very few individuals wenye wange make difference kwa game.
Haikuwa rahisi. Sure. Sure.
Yeah, so tulidominate game, but walishika free kick ule Atudo.
Hatugo
Atudo alitokota karibu Shaka Ruturi na venye mkubwa alitufunga, alipiga nduki, alipiga ni kama anapiga pasi hivi, bao 1-0. First leg imeisha hivyo.
return.
Return leg Machakos, tumeenda tumeprepare poa sana, tunajua tuko na job poa, tuna job yani lazima tu win team ikuwe promoted.
Lazima muende, lazima muende bao 2-0.
2-0. Game ilikuwa ngumu. Ilisha draw. Yeah, nakumbuka ilisha draw.
Mm.
Yeah.
Bado ilikuwa another heartbreak.
Mm.
So hata mimi nilikuwa, yani iliniuma juu unajua this season, last season chance ya promotion ilitoka.
Toka hajapata chance ndio hiyo, tumewatoka.
This season again promotion ilitoka. Yeah, ilikuwa very discouraging.
Sure.
Unaona ni kama you're not giving enough.
Sure.
Yeah. So juu niliperform poa, chairman wa Nairobi Stima alikuwa ananiambia, "By the way, tunataka kuoffer contract extension."
Okay.
Yeah. So nikamwambia ni sawa juu mi I feel at home.
Sure.
Yeah, tutakaa chini season ikianza.
Mm.
And then pia hiyo season kulikuwa na Wazito.
Ah.
Wazito ndo walikuwa wameshuka kutoka KPL wamekuja NSL.
Okay,
Yeah. So mi nashangaa coach wa Wazito anani approach, anataka niende Wazito aje. Na Wazito hawana do.
Okay.
So mi sikuwa najua hiyo ndo time Wazito imebaiwa na Don Rico. Kumbe Wazito wako na do. Mi sijui. So hata nilipoenda like home naenda kuseek advice kutoka kwa mabeshte zangu wenye wamecheza ball. Ananiuliza, "Wewe una wazimu, unaenda Wazito? Watu wanaepa Wazito, wewe unaenda Wazito." Mimi nikamwona that's not be opportunity.
Ukaiachana naye kabisa.
Kaachana naye. So ule jamaa alini approach pia,
Mm.
kumbe ni mfanyikazi wa KCB Bank.
Eh.
Yeah, so akakuwa ananicall sana, but mimi nilikuwa na ignore juu mimi nilikuwa nataka sana.
Focus ya pale City.
Nimefocus na Nairobi Stima, nataka nasema sasa hii season inakaa team lazima ipande.
Taka tupandishe timu.
Juu na feel una let mpaka ofisi down.
Sure.
Yeah. So akanikuta, alinikuta mpaka home. Mimi nimekaa home nashangaa, V8 nimekujia mpaka home. Kaona yenyewe huyu jamaa ako serious. Akaniuliza kama niko na running contracts na Nairobi Stima, nikamwambia yeah. So akaniambia, by the way, angependa kunioffer opportunity ya kwenda Europe. Yeah, juu kuna certain player from Mombasa anaitwa Messi Agege.
Yeah, Messi akiji namjua.
Yeah. Yeah. So yeye ndo alikuwa among wase walipeleka Messi hiyo Aspire huko Europe.
Okay.
Huko Qatar, I think.
Messi namjua. Namjua sana.
Yeah, I think. Yeah. So and then there's another player from Nigeria. Alikuwa alimpeleka Belgium.
Sure.
Yeah, so akanionyesha like all the opportunities ameoffer hao wachezaji. Pia mimi nikafeel yenyewe huyu jamaa ana make a lot of sense. So akaniambia there's an opportunity enye anapeleka Mike Kibwage na Zizu.
Mhm. Okay.
So walikuwa wanaenda Croatia.
Kibado hiyo hata sasa.
Yeah, Captain Tusker. By then alikuwa KCB.
Mm.
So walikuwa wanaenda trials Croatia. So akaniambia pia mimi ningependa nikuwe kwa mix ya hiyo trials. So mimi nikamwambia ni sawa, but unajua niko na running contract, so kama ni terminate lazima we follow the right channel.
Sure.
Yeah, so tuka set up meeting na my agents na chairman wa Nairobi Stima. So chairman wa Nairobi Stima alikuwa happy for me juu ilikuwa greener pastures.
Sure.
Yeah, so akaniambia, "Eddie, you can go, na if all doesn't go well, feel at home to come back home. Yeah, this will always be your home." So tukakaa chini, kulikuwa na exit clause, like lazima ungelipa do.
Sure.
Yeah, so nikamwambia hivi ndo mambo iko, so kuna exit clause kwa contract yangu,
Mm.
na akakubali kulipa. Yeah, so akalipa first installment, alilipa haraka mpaka nikaona yenyewe huyu jamaa ako serious.
Ako serious.
Yeah, so mi nikakuwa sasa najiona na join KCB. By the way, hii story wase wengi walini crucify, walikuwa na feel nimetoka Nairobi Stima, but nilienda kwanza like ni junior team ya KCB inaitwa Protege.
Mm. Mm. Mm.
Juu unajua KPL teams zote ziko na feeder team.
Okay. Yote ni KCB wana train utalii.
Wana train utalii and then hiyo junior team yao ina train hapa Karen, hapo KCB Leadership Center.
Oh. Okay.
Yeah, so Already nilikuwa nafaa kujoin KCB senior team, but in that process pia walikuwa na a new coach, ndo walikuwa wamebring in Zico.
Mm. Sure. Oh, ziko.
Yeah. So na unajua pia kila coach huja na philosophy yake, na kwa transfer pia kuna zile areas ana feel this is the best player for me kwa hii position.
Philosophy yake. Sure.
So me, I had to train with the junior team kidogo, nikingojea hiyo opportunity yangu, but deep down nilikuwa nimesha sign contract na KCB. Yeah, so nikatrain for like 2 weeks and then nikamkuta huyo Steve, anaitwa Steve.
Mm.
Nikamkuta nikamwambia, you see, naenda Europe na naenda kutrain very technically gifted players, so pia mi nafaa ni train at a higher level juu to be honest that was not my level.
True.
Yeah. So akaongea na coach Zico,
Mm-hmm.
ndio nikaanza kutrain sana sasa na senior team.
Mm.
Yeah, so nikakuwa nikitrain na senior team, but nikaambiwa first leg hauko kwa program ya coach.
Kwa program.
Yeah, juu tunajua wewe. Ilikuwa around September 2019, wewe unafaa fly out.
Mm. Fly out.
Yeah, so deal yangu na venye tulikuwa tu travel na kina Mike na Zizo, hiyo kwanza ili yeah haiku go through because kina Zizo walikuwa wananiambia so wao wako ready kwenda hizo, ilikuwa like trials and then if all goes well, you put pen into paper.
Mm. Akina Kibwagi. Akina Sure.
So wao walikuwa wananiambia wao wamekataa kwenda kwa sababu option ilikuwa juu tulikuwa tuende huko tukae like 3-4 months, walikuwa wanaambiwa uache terminate your contract KCB. So na wao wako na families za kufeed, so unaona, and then you never know about trials.
True.
Yeah, so wao walikataa, wao walisema juu wao already wako under contract, you never know what will happen kwa trials, so wakaamua hapana.
Hatuwezi acha contract tunaenda trials.
Yeah. Kama ingekuwa wanaenda na still wako under contract ingekuwa better juu they have families to feed.
Mm. Sure.
Mimi sikuwa na sina family.
Uko solo.
Yeah, so mimi nilikuwa ready mpaka nashangaa na manze opportunity ya Europe ndio hii mna
Naikataa.
but venye walinielezea nili understand. So despite hiyo kulikuwa na opportunity pia ya Portugal.
Mm.
Tulikuwa tunaenda Sporting Lisbon na Braga.
Mm.
Yeah. So kulikuwa na couple of players kwa youth team tulikuwa tunaenda nao watatu, tulikuwa tunaenda nao hizo trials.
True.
Yeah, so nikaambiwa April 2020 now we are supposed to fly out, so we keep preparing.
Mm.
So tuka prepare, January imefika, Feb mpaka wanaambiwa umebukiwa hotel, everything is set. Nilikuwa naenda place inaitwa Pombal by the way, nakumbuka.
Yeah. Yeah.
Yeah, so nilikuwa excited sana. Nilikuwa manze lifetime opportunity.
Chance ya kutoka nje.
Sikuwa yani naamini, nilikuwa na feel mtu hata akuambia anani pitch today. Nilijituma kwa tizi. Juu nilikuwa najiambia mi eti venye unaendaga unapata msee ameenda majuu anasema, "Hey, by the way, mi loneliness iliniua."
Mm.
Mi nilikuwa nasema si nikiimagine home venye kunakaa, nilikuwa nasema manze inaenda kujituma yangu yote.
Taking opportunity. Mm.
Yeah, so March ikafika, kaanza kusikia rumors, so China sijui COVID, huwezi enda China. By the way, mi nilikuwa naona nikaa ni rumors.
Yeah.
Naona hii kitu hata haiwezi fika huku. Nilikuwa naona hii kitu, ah, it's not that serious. Bado nimeng'ang'ana kuprepare, najua next month.
Nasikia corona China.
Nasikia corona, COVID China, sijui flights wasee wana dedi huko. Mara tunaanza kusikia Europe, COVID imeanza kuhit.
Na huko ndo nataka kwenda.
Bana, mi hata despite COVID mimi nilikuwa nasema mi nayo nayo.
Juu unajua ili wacha COVID nifungiane huko.
Ile opportunity.
Mimi nilikuwa nasema hivyo. Ai, juu nilikuwa najua at some point itaisha. COVID itaisha.
Yeah, maisha regardless.
So nilikuwa nasema, wacha nipatage huko. Kidogo kidogo nasikia JKIA kuna msee ameingia na COVID.
Wow.
Flights zimefungwa. Hakuna, there's no flying out again. Kai. Jiuliza, Mungu wangu. Ni gani hizi sasa?
Imetokea nini?
Kwanza next month. Mpaka nilikuwa najiambia si yani COVID ingedelay tu ikuje hata June. Hapa inipate tu huko manze.
Inipatie huko.
Inipate tu nimepiga hata shughuli yangu tu one month. Juu nilikuwa najua ndaenda nijitume. Yaani hata ikiwa mbaya reserved. Mambo ya God lakini ika happen.
True, true.
COVID ika happen. Wah, mimi sikuwa naamini.
Chance
Nime prepare hivyo vyote, chance ndio imekuja again. Wow. So things zikaanza kugo venye sikuwa expect.
Sure, juu corona imekuja.
Yeah, COVID imekuja. So most people thought we were gone for too long.
Sure.
Juu ulikuwa una estimate, unaona hii ni pandemic, kabla vaccine, unasikia zile years zina take kutengeneza vaccine. So most people were like, "Ah, we're going for too long." Yeah, so mi nilifeel vibaya. And then to make matters worse, I got a call from the person who gave me that offer ya kwenda, kaniambia, "Eli, unfortunately we're going to terminate your contract." So namuuliza, "How? Niko na contract ya like 2 years. How do you terminate my contract in the middle of, where am I going right now?" Yeah. Nikajaribu kumwambia, "Okay, then let me take a pay cut." Juu mi nikiangalia wachezaji wengine wote KCB walikuwa wanalipwa. So mi nashangaa mbona mimi?
Mbona mimi?
Juu akani, yeah, nilikuwa nimesign contract but nilikuwa naenda majuu kwanza ndo nirudi. So akaniambia, "No, you're terminating your contract." Nilifeel vibaya. By the way, at some point nilifeel kama nilifall into depression. Juu opportunity imetoka.
Ya home pia na kutoka.
The thing that has been keeping me happy ni kucheza football.
Sure.
We're not playing football anymore. Tuko home, tumefungiwa, quarantine. My contract has been terminated. The only thing I've been doing ever since I left school ilikuwa football. Yeah, so I guess, yeah, nili fall into depression. By the way, mi mpaka nikajua unaweza fall into depression na hujui.
Na hujui.
Yeah, you're depressed and you don't know.
That's true.
So mi nilifungiwa hao, nikaamua kuhepa. Home is the best kwa mama.
Ukarudi home. East or west?
Nikarudi home. Home is the best.
Home is the best.
Yeah, so mama aliniwelcome as usual. Kaka home. So there's a time around mwaka ikienda kuisha, tukaanza tukafunguliwa na government, ikakuwa sporting activities kidogo mnaweza cheza. So kulikuwa na mama anaishi na manga, so by then nilikuwa na manga. Yeah, so ni kuna beshte zangu wanafanya job hapo clearing and forwarding hapo kwa border. So kuna jamaa anaitwa Edu. Edu alikuwa anakuja kuclear TM wa Gor, alikuwa anakujia mchezaji yule alikuwa anaitwa Jules Ulimwengu.
Okay.
Yeah, alikuwa anamkujia hapo kwa border. So TM amekaa ana watch ka local match hapo akingojea Jules afike ya clear. So after hapo ndo TM akakuwa like, "By the way, unafanya nini huku?" Ndo nikamwambia, "By the way, hata nimecheza cheza ball huko NSL na recently I had a contract na KCB, but things zili fall apart." Akaniambia, "Kuja tizi."
Which it is.
Kuja tizi. So nikakam Nikarudi huku. So unaona narudi huku Ngong na vitu zangu za hao zimechukuliwa like zote.
Hujui unaanza kuanzia wapi.
Sijui nakuja kama mtu mgeni na ni Ngong mahali mimi nimelelewa. Nakuja kama mgeni. So nikakuja, beshte yangu alinihost nikitafuta team. So mi nilikuwa na imani nitasign na Gor.
Mm. Mm.
But nikaanza kushughulikia release letter. Nikakuta KCB, nikamwambia huyo TM, nikamwambia, "By the way, may have no bad blood against you guys.
Sure. Mm. Mm. Mm.
Even though umeterminate contract yangu, nimego for all those months without salary.
Mm. Mm.
Hamjui nimego through nini." So nikamwambia, "Niandikieni tu release letter." Sikuambia naenda wapi.
Mm.
"Niandikieni tu release letter mimi niende."
Mm.
So wakakuwa wanakataa. "Unanyima release letter, you haven't paid me for all those months." Wakakuwa wanakataa kuniandikia release letter. So nikashangaa sasa hizi ni nini mbaya? Nikaamua kufile case kwa Sports Tribunal.
Mm. Mm.
Yeah, nikafile case seeking for a release letter, na pia nilifeel let me go for my dues juu, yeah, nilikuwa na contract na nyinyi.
Mm. Mm.
Yeah, so nikafile case, tuka case, fortunately nikawin case.
Wow.
Yeah, waka appeal. Then again, fortunately nikawin.
Wow.
So by then singesign na Gor juu definitely cases and all the wrangles.
Mm. Mm. Mm.
So pia hiyo kitu ilini drain sana.
Traumatize kweli, that's true.
Juu nilikuwa na feel I was playing football, sikuwa na vitu mob kwa akili.
Sasa kuna vitu mingi zinaenda.
Sahii ndio hiyo COVID imeisha. I still can't play football again. Sina release letter. Yeah, so fortunately court ilinipatia pia release letter by then.
Mm.
Window ya KPL ilikuwa imefungwa. So yeah, nikarudi Black Stars.
Okay.
Yeah, Black Stars walini welcome juu by then Nairobi Stima ilikuwa imeisha.
Okay.
Yeah, so nikarudi Black Stars. Nikacheza.
As far as your time ukanisaidia.
Wako NSL bado up to now.
Okay.
Yeah. So nikacheza Black Stars.
Na Black Stars wako na kakitu time.
Yeah, fortunately.
Ulipata wakiwa na Rubies.
Nilipata wakiwa na Rubis. Yeah. Tulikuwa na good season pia.
Mm.
But unfortunately after hiyo season
Mm.
mimi nilipata injury.
Mm.
It was very very serious.
Sure.
I got attacked by thugs nikiwa Ngong.
Sure. Sorry, sorry.
Yeah, nakumbuka. Nilikuwa naenda home, then came across watu watatu waliniattack.
Mm. Because
Walinigonga kichwa vibaya sana.
sorry, sorry.
Yeah. So again, singecheza football tena.
True.
Yeah, so I had to lay off for a while.
Okay.
Yeah.
Wakaachana nayo.
Yeah, nikatulia.
Mm.
Fortunately pia after the case, nikadecide maybe God amenibless with ile ndo nilikuwa awarded.
Mm. Sure.
Let me do one and two.
Okay.
Yeah, so nikiponaga. So sahii
Mm. Cool.
niko physically fit. Yeah, so ndo even though nilikuwa na some offers za kujoin some teams in mid season, but nilifeel it's too soon for me.
Mm. Okay.
Juu unapataga wachezaji sometimes si poa pia kukimbilia tu offer.
Kweli.
Unapata hauko ready. Yes, offer imekam, wewe unaamua tu nayo nayo, but unaenda,
Mm. Mm. You need to prepare.
yeah, zile expectations zilikuwa ule coach alikuwa anakusign alikuwa ana expect, unapata huko ready, so unapata umemwangusha.
Mm. Ni timu gani unaona ulikuwa unatamani kucheza Kenya na bado hujaicheza na una ambition lazima hii timu icheze?
To be honest, FC na Gor ni among the biggest teams in Kenya.
FC na Gor. Okay.
Yeah. Right now pia kuna the likes ya Police, Tusker.
Sure. Sure.
Yeah. So hizo ni among zile teams ningetamani sana kuchezea.
Okay.
Yeah, pia FC pia juu nimechezea youth team yao.
Okay.
Yeah, ningetamani sana kuwachezea.
Mm.
Of which na believe at some point nitawachezea.
Mm. Na wanakuona na umekuwa na history poa.
Yeah.
Kuanzia huko uanze kucheza junior team FC, umekuja ukakuja KCB, umekuja umecheza Kibera Black Stars, umekuwa ukiperform. So we really wish you, as KFD, we really wish you well. At least upate team,
Thank you so much. Thank you.
uendelee na career yako, si ndio?
Yeah. Yeah, thank you so much.
Okay, anything unataka kuadd kwa tunamalizia?
Pia mi ningependa kwanza niambie the viewers subscribe kwa YouTube channel yako.
Okay.
Yeah. Pia ningependa ku thank for the opportunity.
Sure.
Yeah. And then again, kimimi I'm coming back. Yeah. Even though nilikuwa nime off like a season. Yeah, but I'm coming back. I still have a lot of years za kucheza football. Yeah.
So,
Me, in fact, at some me na target that maybe I might be kwa squad ya AFCON. Na target sana nikuwe kwa kikosi ya AFCON, of which is very possible.
amen, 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 amen.
Yeah.
Amen.
So sahii nataka ni prepare until from June next season.
Amen.
Yeah.
You see, many players wamecome up na hii story ya injury, traumatization in football. Most players wame give up, most players wameachana na hii boli kabisa. What do you have to tell them now that umepita hizo challenges, traumatization, umeundergo depression, lakini bado umetaka kurudi tu kwa hii kitu football? So what do you have to advise them? Unaweza waambia nini?
Okay. Kwanza wange thank God, at least football is so sweet. Football ndo maana unapata mpaka kuna wazee wanacheza ile ya wazee.
Sure.
Juu it's like a tradition.
Sure.
So since huwezi acha football, so it's never easy, but it's all up here in the mind.
Sure.
Yeah, so bouncing back from an injury si rahisi, especially unapata here in Kenya, maybe at some point umeumia, team maybe imekuachilia. Yeah, so it's never easy, but wa trust tu kwa God. Na mi ningependa pia ku advise, pia unaweza kuaga medical insurance, unaweza pataga unalipaga like 500 per month, I think 500, but you're very very safe.
Sure.
That 500 is keeps you on the safe side when worst comes to worst.
Sure.
Juu unapata maybe uko insured na maybe if you have a family or your parents.
Sure.
Yeah, so it's never that hard. Una juu football is a contact sport. You never know what will happen. At some point mpaka hata unaonaga mtu amepata injury mpaka you're like, wow. We mwenyewe una injury but unajiuliza mimi ndaenda kucheza kweli, unaogopa. But yeah, so that insurance, unajiinsure with some money, ama unapata uko lucky you're in a team yenye you're insured.
Yeah.
Yeah, so use that opportunity. And then pia unapata umetibiwa and then you rush, una feel una miss football instead ya ku go through therapy vizuri, you rush coming back, then again you end up hurting yourself the same place.
Sure. No.
Yeah, na problem ya injury inakuwaga ukihurt for the second time.
Kweli kabisa.
Yeah, so ningependa ku advise unakuwa patient.
Okay.
Yeah, unakuwa patient mpaka upone kabisa, mpaka wenyewe feel you're good to go.
Kwa sawa.
Yeah, juu kama mimi niliamua no, especially ni head injury, I won't rush.
Sure. Sure.
Yeah.
Thank you bro kwa kuwa na sisi.
Thanks, baby.
Tunakukaribisha tena.
Thanks.
Ukipata timu, tunakuombea Mungu asikie upate timu na wasi wengi wanakuwatch, watu walikuwa wanakujua your level of performance.
Yeah.
Timu ya Gor bado anakuona, FC Steve bado anakuona.
Thanks.
So wanakuona umerudi tena FC, we hope watakupa chance tena.
Yeah.
Sana we tunakuweka tena kwa KFD, you come to pay experience, utakuwa umepata to the next step. We pray for you that upate.
Thanks.
So thank you guys kwa kuwa na sisi. It's been a nice session. So as usual, rudi nyuma, hakikisha hujatoka bure. Mzee amepitia journey hiyo za football, mzee amepitia hizo journey zote za football, hardship, traumatization in football. So please hakikisha umepata kitu na uko motivated kwa hiyo kitu.
So thank you for being with us. Please subscribe, like, share, comment, tuambie unataka nini guest mwingine tena. Tuandike comment unataka to improve nini, as usual tunawafanya nini. So thank you. See you in the next video.